Aliamua uzaliwe Tanzania ni nani? Kama Mwenyezi Mungu ndio aliamua wewe uzaliwe Tanzania, unapaswa kuibeba hiyo kama sehemu ya imani na kuona unao wajibu wa kuitetea, kuilinda na kuisimamia nchi yako ambayo Mwenyezi Mungu ndio aliamua wewe uzaliwe hapo. Tuna wajibu wa kupenda nchi yetu. Wazee wetu katika ujana wao, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume, wakaona haitoshi. Tumefanya azimio Arusha, tumeunganisha nchi zetu hizi mbili, tunayo nchi moja, haitoshi. Tunayo sera ya ujamaa na kujitegemea, haitoshi. Yako mengi. Tunacho chama kilicholetea uhuru Tanganyika, chama cha TANU. Tunacho chama kilicholeta mapinduzi matukufu ya Zanzibar, chama cha ESP. Havipaswi kubaki hivi tu. Muungano wa nchi hizi umefanyika. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba hata vyama hivi kihistoria, kwa heshima na hadhi yake, vinaunganika. Chama cha ESP na TANU vikaungana tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 kukiunda Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimekuja kuleta mapinduzi kifikra, kimaono na kujenga Tanzania endelevu ambayo leo tuko nayo hapa. Tuwapigie makofi waasisi wetu wa nchi. Ndugu zangu, hatuko hapa leo sisi vijana kwa bahati mbaya. Mwalimu amepitia madhila mengi, anaamua kuingia katika chama cha siasa. Lengo lake kwa uongozi, lengo lake ilikuwa ni kuumia, ni kwa nini nchi yetu iko chini ya mikono ya wakoloni. Lakini wazee wetu wa zamani katika ujana wao wakaona jambo hili haliwezekani. Ni kwa nini wageni wanaingia katika nchi yetu na kutumia rasilimali, nguvu na uhuru wetu kwa manufaa zao? Wakaamua kuanzisha jitihada za ukombozi. Iringa, Wahehe wapo. Wanasema Wahehe waliitwa Wahehe kwa sababu ya kusema hehe kushangaa, lakini Wahehe walikuwa ni rahisi. Tupigie makofi Wahehe. Na kama wewe ni Mhehe basi tabasamu. Mtu wa Mkwawa akasema haiwezekani, na akaanza jitihada za kuhakikisha kwamba Wajerumani hawamiliki kipande katika ardhi ya nchi yetu. Aliwekeza jitihada. Tusiangalie kama alishindwa, tuangalie dhamira yake, imani kwa watu wake, ukombozi na kuona kwamba nchi ilipaswa kuwa salama. Alifanya majaribio kadhaa ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa salama. Kinjekitile Ngwale tunafahamu ni mwendelezo, wakina Abushiri na wengine waliwekeza jitihada kubwa kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa salama. Wakiwa vijana, mimi na wewe tumefanya nini mpaka sasa kuhakikisha kwamba nchi yetu hii iko salama? Mbali na jitihada hizo, miaka 32 mwaka 1954 chama cha TANU kinaanza, sio? Baada ya mageuzi kutoka TANU, miaka 32 unazo fikra za kufikiri kwamba nchi yako iondoke kwenye mikono ya ukoloni na nchi ipate uhuru. Miaka 32 unaweza ukaona ni jambo ambalo sio la kawaida. Haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi hata kidogo, lakini bado ndoto yake ilitimia akiwa kijana. Uhuru unapatikana mwaka 1961, ana miaka 39, akiwa kijana kabisa. Swali tujiulize, mimi na wewe ambao tuna umri wa chini ya miaka 40, tumeifanyia nini nchi yetu? Lianze kuwa deni kabla ya tafakuri zingine nyingi. Tumeifanyia nini nchi yetu? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anafikiri kuhusu chama cha TANU mwaka 1954, ana miaka 34. Miaka 39 uhuru wa nchi yetu unapatikana. Mimi na wewe katika umri wa ujana wetu tumefanya nini? Kwenye wakati ambao teknolojia ipo ya kiwango kikubwa, tumeifanyia nini nchi yetu? Je, tunaisifia na kuisema vizuri nchi yetu, au na sisi tunashiriki kama watu wengine wanavyoisema vibaya nchi yetu?